Wapi tena?
Cha Abdul Sykes.
Cha Abu Sykes.
Nyinyi Abdul Sykes mmempenda sana. Hakika Abdul Sykes ni hiki mwana akiuliza, lakini hiki ni cha Kiswahili. Kipo ipo na nakala Kiingereza ndio original, na ipo original yenyewe iliyochapwa Uingereza London mwaka 1998.
Wala Kiingereza.
Kitabu hiki hapo. Wao hujasoma kitabu?
Bado ulinielekeza niende msikitini pale Kondoa.
Vimekwisha vitabu viko, wamefanya, wananiambia wamefanya oda nyingine. Hivi vitabu vimekuwa sasa havipatikani kabisa.
Mm.
Lakini kitabu ambacho ukisoma kinakubadilisha yale yote ambayo ulikuwa unajua kuhusu historia ya uhuru wa Afrika.
Yaani hapa ndipo nilipoanza kujifunza.
Hapo ni kwanza umesoma. Ni kuwa Abdul Sykes umuhimu wake ni kuwa hicho chama chenyewe cha African Association 1929 kilipoanzishwa, alianzisha ni baba yake kama katibu mwasisi, na familia hii haikuacha kuwa kwenye siasa za kupambana na ukoloni mpaka uhuru umepatikana. Lakini sasa kuja kuandika historia ya tano na uhuru, hao wakawa hawapo popote pale. Hapo ndio kwa tatizo. Hapo ni mambo hayo. Kitabu pendwa ndio hicho. Alafu.